Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikisema mimi ni yule wako George wa kanisa la Agape Fellowship, mahali ambapo ninapendezwa, maana twasema ni mahali ambapo tunashiriki pamoja na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neno ni kushiriki, fellowship. Na kwa hivyo nataka nikushike ugeni katika kanisa letu. Tuko hapa hapa kwa Ruben, mahali watu wanasema Mukuru kwa Reuben, opposite Gateway. Hapo ndipo tupo na Mungu anazidi kutusaidia na kunena na mioyo yetu. Na kwa hivyo ninataka nikwambie, tunaendelea, tuna ule ujumbe ya kwamba enemies from your household, adui anaopatikana katika nyumba yako, anayepatikana katika mahali ambapo upo. Na nikasema ni vizuri kujua vita hivi vya wokovu, maisha haya ya wokovu ni vita. Na kwa sababu ni vita, ni vizuri kujiuliza hizi vita vinatoka wapi? Nini hiki ambacho kinachofanyika ya kwamba unakuta kwamba nina vita, nina msukumo ambao hautaki nifanikiwe, hautaki niendelee. Mara nyingi Yesu Kristo akatambua neno hili, na ndiposa nataka nikuambia kwamba kuna kitu ambacho tunaita enemies from the household. Unajua watu wengi wanaposikia tunafundisha hivi, yeye ni kupenda ujue ya kwamba uwe unaombea familia yenu, uwe unaomba msamaha. You take a time for prayer and fasting concerning your family. Yani unaambia Bwana, unafunga ukiomba na kumwambia Bwana, for the sake of my mom, for the sake of my brother, my sister, and for the sake of the wale ambao tunasema extended family. Maana right now shetani ashajua yeye, nikasema kazi ya shetani kulingana na Yohana 10:10, yeye kazi yake ni kuua, kuharibu na kuangamiza. The work of the devil is to kill, to destroy, and to do what? Huh? To kill, to destroy and to steal. Yani anaiba kisha anaharibu hiyo familia na kisha anafanya nini? Anamalizia na kuua. Na ndiposa naongea na watu wengi nikijua wanaishi maisha ya upweke, maana hawawezi communicate na ndugu, hawawezi communicate na your brother, hawawezi communicate na your sister. Ni kwa sababu paliingizwa roho ambao hata na wewe ujuangi, uadui, uasira uliingia na ukaweza kuharibu. Hebu na tuombe. Baba, tunakushukuru maana kweli unatuambia watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na ndiposa tungeliomba katika dakika hizi ambazo umetupa, ninapoongea na ndugu zangu na dada zangu, Mungu ninaomba ukaweze kutunenia na kutupa maarifa ili tukajue tunahitaji kuombea ndugu zetu, dada zetu, wajomba wetu, mama zetu na hata kina baba, maana tumejua vita vikubwa vinatokana katika familia. Twaomba katika jina la Yesu Kristo, hata wale wanaosikiliza dakika hii, naomba wakaseme kweli ujumbe huu umekuja kwa ajili yangu na umekuja kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya familia yangu. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba Bwana ukanitumie kama chombo kufikisha ujumbe huu katika wapendwa hawa. Bwana, naomba watakaopokea ujumbe huu na kusimama na ujumbe huu, Mungu ninaomba ukalete urejesho kati ya ndugu na ndugu, kati ya mama na mtoto, kati ya baba na mtoto. Ninaomba dada na dada, Bwana ukaweze kuwaleta pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, ninaomba hata na kuamini. Amen and amen. Nikakwambia ndugu yangu, neno linasema my people perish for the lack of knowledge. For the lack of knowledge, people are getting perished. How can you tell me you are born again, you are in a certain fellowship, you are in a certain religion, and yet hauoni ndugu yako, hauoni dada yako, hauongeangi na dada yako? Yaani hata saa vile unavyolitazama unasema it is true, man of God. And all this, nataka nikwambie, hatujatoka kwa mwezi, tuko katika dunia hii. Mimi nimeishi katika ulimwengu huu na nimeona watu wengi ambao hata wanapitana kama gari za moshi. Unajua gari ya moshi, yani unless kuna station. Na ndiposa nataka nikwambie mpendwa, sijui kama wewe ndiwe Mungu ambaye amenituma nikwambie, unahitaji tuanze kuombea familia na tuanze kutubu kwa ajili ya familia zetu.
ili tukaweze kuwaleta watu wetu pamoja. Na nikasema ni maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 133 inasema how good it is. Actually iko na verse 1, verse 2 na verse 3. How good it is when brethren dwells together in unity. Anasema that where God stand and command blessing. Where there is no unity in the family, in the marriage, mume na mke, na hakuna umoja, hakuna upendo, hawako pamoja, hapo utakuta kwamba umaskini, magonjwa, shida kati ya ndugu yako, kati ya dada yako, yani kati ya mama, kati ya baba, yani unakuta kuna mashida za kila aina. Ni kwa sababu shetani ashatengeneza kikao kwenu. Shetani ashainua madhabahu ya chuki, madhabahu ya vifo, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kutofanikiwa, madhabahu ya kutokuolewa. Ni kwa sababu gani? Roho wa chuki wa kuinukiana mmoja kwa mwingine. Tukaona na wewe, Yesu alitamka maneno haya katika kitabu cha Matthew chapter 10 and verse 36. Alisemaje? Alisemaje? Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sio mimi, ni maandiko. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Yaani, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Tuachane kwanza kuangalia shetani, tuanze kuangalia watu wa nje. Jambo la kwanza jiulize, how do I relate with my brother? How do I relate with my sister? How do I relate myself with my mom? How do I relate myself with my dad? How do I relate myself with my uncle, with my auntie? Na utakuta kwamba katika hiyo sako ya nyumba yenu, kama mshainua madhabahu ya chuki, yani madhabahu yale ya vita na uuaji, ile familia haiwezi fanikiwa, haiwezi endelea. Na ndiyo shetani hapendi umoja, shetani hapendi ushirika, shetani hapendi wakati umekaa pamoja. Na ndiposa nikakwambia kazi ya shetani ni kuiba, kazi ya shetani ni kuharibu, na kazi ya shetani kufanya nini? Ni kumalizia ameua. So mimi unaonitazama dakika hii, pendwa, ninaamini ya kwamba Mungu anaongea na wewe na anaongea na mimi akiniuliza, Yesu wasema Yesu, Yesu, twasema Bwana, Bwana. Biblia inasema kama utasema unampenda yule na hujaweza kumpenda huyu wa karibu na wewe, hata huyo Mungu unayesema ni uongo. Na ndiposa ninaamini ya kwamba wakati umefika, wapendwa, tufike mahali sasa tuanze kuombea familia. Maana madhara, shida, matatizo, watoto wa dada yako hawana kazi, and yet wewe ndiye mkubwa katika kampuni fulani. Yaani watoto wa dada yako hawana mahali, and yet wewe ndiwe ambao mkubwa mahali fulani, lakini hauwezi saidia. Kwa sababu gani? Wale unaona wakija ni maadui zako. Hao wakija hawakutakii mema. Lakini nataka nikwambie watu ambao walio pamoja, Biblia inasema katika kitabu cha Amos 3:3, wawili hawawezi kwenda pamoja kabla hawajaketi chini wakasikizana na wakaambiana. Nataka nikwambie mpendwa, adui mkuu ni yule wa nyumba yako, na ni Yesu aliyetamka. Na nikakwambia hata Yesu alipoishi hapa duniani, ndugu zake waliingilia, walimnenea, waliongea maneno mengi, lakini Yesu alishinda. Na ndiposa anatamka maneno haya, anasema namna gani? Nirudie, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sijui kama unajua adui zako walio wakuu, na tuangalia maandiko, hawatoki na huko nje, wanaanza kwako, wanaanza kwenye nyumba yenu. Na ndiposa tunahitaji tumwombe Bwana, maana tukaona katika Genesis chapter 4 verse 8 to 9, tukaona ya kwamba Kain alichukua ndugu zake waende wakatoe dhabihu, na alipotoa dhabihu, dhabihu ya Kain ikakataliwa, dhabihu ya Abel ikakubaliwa. Na ilipokubaliwa, na alisikia Mungu akisema, na Mungu akaachilia kibali juu ya Abel, Kain akajawa na hasira, akajawa na wivu.
Yaani akaona, nishasikia watu wakisema, ndugu yangu ni matajiri, mimi siwezi kukaa karibu na matajiri. Yaani mimi dada yangu ameinuka sana, mimi siwezi kukaa naye maana wanatuonanga kama maskini. Wacha nikwambie mpendwa, watu hawawezi toshana. Hata vile tunavyokuwa, hata uangalie vidole vya mikono yako havitoshani. Kuna zile ziko juu, kuna vingine ziko chini, lakini zinapokuja kushika kitu zote zinashika na unaona mambo inakuwa sawa. Actually Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu, lakini vidole vyote havitoshani. Na ndiposa nakwambia mpendwa, kama ndugu yako amebarikiwa, wewe shukuru Mungu na usimuonee kinyongo, usimuonee wivu. Kama yeye ndio anaheshimika na watu, usimuonee wivu, usimuendee, usimalize watoto wake. Maana Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, na adui aliye mkuu ni yule wa nyumbani mwako. Kaini akaua ndugu yake, akamwaga damu ya ndugu yake ikaanguka kwenye ardhi. Biblia inasema ardhi ikameza damu ya ndugu yake, nayo ile damu ikaanza kulilia Mungu, naye Mungu akamuuliza Kaini, where is your brother? Yuko wapi ndugu yako? Kaini naye anajibu Mungu kimadharau, anasema, am I my brother's keeper? Je, mimi ndiye ninayemtunza ndugu yangu? Mimi ndio ninayejua ni wapi anaenda? Maana tumefika wakati ambapo roho ya kutokujali mmoja na mwingine ndio sasa inatawala, ndio sasa inafanya kazi. Watu wanauana, watu wanaendeana, watu wanasukumana, watu wanawaziana machafu na mabaya, na ndiposa insecurity imekuwa ya hali ya juu. Ni kwa sababu hata sasa hawezi kuwalinda watu wa nyumba moja, inabidi watu wanatoroka, watu wanaenda. Wewe si uko na mtu ambaye alienda mjui alienda wapi? Wewe si uko na mtu ambaye mnajua alipotea na mnajua hata hajakufa, lakini alienda mahali na akanyamaza na akaassume nyinyi hamuko. Ni kwa sababu mara nyingi mliwazia kumaliza, mliwazia kumwangusha, mlimwazia kumtendea maovu na machafu. Na ndiposa nasema mpendwa, ni wakati umefika wewe unaponisikia Bwana, kabla kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama kuna kitu cha muhimu unaweza tenda ni kuleta umoja, uwiano na heshima kati ya nyumba ya familia yenu. Kaini alipoua aliambiwa namna gani? Damu ambayo imemwagika, ardhi imelaaniwa, na imelaaniwa hata utakapoilima haita produce. Kwa sababu gani? Damu ya ndugu yako inalia. Kama mahali pameingia roho ya uuaji, nikasema umaskini hauondoki, nikasema huwezi fanikiwa, nikasema huwezi songa mbele, maana ile damu itakuwa bado inakunenea na inakufuata na inakutafuta. Hebu nikupeleke nikuonyeshe familia ambao tunaona Adam na tunaona Abraham na tunaona Jacob na tunaona Isaac, lakini utaangalia familia hii, Mungu anaapa anasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu ni Mungu wa Isaka na Mungu ni Mungu wa Yakobo. Lakini hebu angalia katika nyumba ya mtu anayeitwa Yakobo, ni nini kilichotendeka? Ili nikwambie mpendwa, adui yuko katika hapo. Adui mara nyingi hapo unafanya kazi, hapo ambapo unafanyia biashara, hapo ambapo umezaliwa, hapo ambapo unaketi, kuna watu hawataki kuona ukiinuka, hata ukiendelea. Na ndiposa nikasema wacha tuombee familia, wacha tuombee watu wa nyumba yako. Unapoomba usimalize siku kabla hujakabidhi familia yenu mikononi mwa Bwana, kama kabla hujatubu kwa ajili ya watu wa nyumba yako. Kama uko na ndugu na dada na mandugu, ni vizuri kuwaombea, maana vita haviko nje, vita vimezidi katika nyumba ya mama mmoja. Wangapi leo wamepigana hata wametoka kwa shamba yao? Wangapi wamepigana hata leo walikuwa watu wa dhamana, lakini leo wanaishi wakisurvive. Ni kwa sababu gani? Walipigana wakapigana hata wakaanza kutokea baraka. Ile nyumba huwezi enda, ile shamba huwezi enda, hauwezi tenda lolote katika ile shamba, maana ukitenda ndugu yako anakuendea, ndugu yako anakuwazia machafu. Sikiliza vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 19. Inasema hivi. Actually, wacha nianze 12. 12 inasema, then his brothers went to feed their father's flock in Shechem.
And Israel said unto Joseph, Are you not your brothers feeding the flocks in Shechem? Come, I will send you to them. So he said unto him, Here I am. Then he said unto him, Please go and see if it is well with your brothers and well with the flocks, and bring back word to me. Yakobo anaita kijana yake Yusufu. Anamwambia Yusufu, ninataka uende sasa kule malishoni ukaangalie a very powerful word. Are your brothers and flock that they are well? Yani nenda ukawaangalie ama wako sawa. Nasema come, I will send you to them. And he said unto him, Here I am. He said unto him, Please go and see if it is well with your brothers and well with the flocks. So according to the heart of the dad, according to the heart of the mama, a good mama, a good papa, ambao anajali watu wake, mara nyingi utakuwa na kuuliza, je, ndugu yako yuko sawa? Je, dada yako yuko sawa? Na ndiposa Yakobo akamwita Yusufu akamwambia, njoo, ninataka nikutume kule malishoni ili ukaangalie kama ndugu zako wako sawa na mifugo iko sawa. Naye Yusufu anasema ndiyo, niko mahali hapa. So he set him out of the valley of the Hebron, and he went to Shechem. Now a certain man found him, and there he was wandering in the field. And the man asked him, saying, Where are you seeking? Who are you seeking? Wakati Yusufu alipoenda, sio kama siku hizi ambao tuko na mobile, unaweza piga na kuuliza dada uko wapi, ndugu uko wapi, unaishi wapi? Nataka nikwambie kuna watu ambao wanaishi ndugu zao hawajui kule wanaishi, dada zao hawajui kule wanaishi, wajomba wao hawajui kule wanaishi. The same roho ilianza kuingia katika nyumba ya Yakobo. Wameenda malishoni, lakini wakitoka asubuhi, Yusufu hakuwa kati ya wale walikuwa naenda kulisha. Maana tunaambiwa Biblia, Mungu, yani Yakobo alimpenda Yusufu na alimjali, hata alikuwa anamnunulia mavazi ya rangi nyingi. So tunaona alikuwa na kibali mbele ya baba yake. Na nikakwambia ukipata kibali, sio watu wengi wa nyumba yako wanakusaliti, sio watu wengi wa nyumba yako wanakuinamia, sio watu wengi wa nyumba yako wanataka kusema kwamba umebarikiwa. Yaani kumekuwa unapoinuka, unapofanikiwa, uadui unaanza katika nyumba. Ye alipokuwa pale mahali panaitwa nini? Panaitwa a certain a place called nini, Hebron. He went to Shechem. Alipokuwa kule Shechem akaona mtu. Na yule mtu alipoangalia Yusufu akaona Yusufu yuko katika yani hali ajielewi, aende chini ama aende juu ama aende kando. Na ndiposa akamuuliza, why are you wondering? Ni kwa nini unaishi maisha ya fadhaa, maisha ya wasiwasi, maisha ya ujitambui, haujielewi? Hivi nina watu ambao dakika hii ninaowazungumzia, dada hauko seto, ndugu hauko seto, maana ile familia uko hawakutakii mema. Unashindwa ni nini kibaya, hauwezi waendea, huwezi wakaribia. Hivi tunaona Yusufu alikuwa in such a area, lakini akaulizwa mbona uko vile, naye akasema, so he said, I am seeking my brothers, please tell me where they are feeding their flocks. Kumbuka anaongea na stranger. Ameambiwa, why are you, kwa nini uko na wasiwasi hivi? Akasema ninatafuta ndugu zangu. Je, wewe ambao ninaongea na wewe, je, una time unatafuta ndugu zako? Una time ambao unatafuta dada yako? Una time ambao uko so concerned ya kwamba unaweza enda kuweka nini, yani simu, pesa, ili ukapigie ndugu yako, na ukisikia line haiendi through, unajisikia uko comfortable, unajisikia uko sawa. Juzi niliambiwa kuna mtu ndugu yake aliaga na anamaliza wiki mzima yuko kwa nyumba na dada yake anajua hajawahi enda. Ya kuna mtu ambaye aliniambia siku moja mtoto wake anaaga na hata hawezi jua kwa sababu hamuitangi, hamtaki kumjulia hali, hataki kuongea na yeye. Ni kwa sababu gani? Roho ya kuto kujali mmoja na mwingine imeshuka. Na sijui wewe ambao unayeniangalia ama unayenitazama ni kati ya wale ambao you are not caring about your brother, about your sister, About your mom, about your dad, about whatever is happening. You umefika mahali hauna haja na mtu. Maana tunaona Yusufu anasema, anauliza stranger, "I am seeking my brothers. Please can you tell me where they are and feeding their flock?" And the man said, "They have departed from here, for I heard them saying, 'Let us go down to Dathan.' So Joseph went after his brother and found them in Dathan." Unaona? Joseph went after his brothers. Will you go after your brother? Will you go after your sister? Ama dada, mimi unaniambia Bwana asifiwe, lakini ndugu yako akifika unainama. Na nyinyi nyote mnaniambia mnamjua Mungu. Na ndiposa unaona revival imekawia, maana ndugu wengi, dada wengi, familia nyingi wanaongea, na ninataka nitaje, wengi wamejawa na roho ya hypocrisy. They are not serious. They hate each other. They fight each other. They go against each other. Yusufu alipokuwa anauliza, akaendea ndugu zake, lakini nataka usikie mstari wa 18. Now, when they saw him afar off, even before he came near them, they conspired against him to kill him. You see now? Walipomuona Yusufu ako mbali, amewabebea chakula, amekuja akitaka kujua wako sawa, mifugo iko sawa, ametumwa na baba yao. Wakati ambapo alikuwa anawajia awatazame, Biblia inasema they conspired to kill him. They start now organizing and planning how they can kill Joseph. How many times do you think about killing your brother, killing your sister, criticizing your brother, speaking against your sister, fighting against the people of your same house, same family? It has become so dangerous. And the preachers, we are not preaching, we are not telling the people, maana tunataka tuambie tu toa utabarikiwa, toa utainuka, toa utafanikiwa. And yet, roho ya enmity, roho ya hatred, roho ya uuaji, roho ya kumalizana imejaa katika boma za watu. Leo hii unapoenda matanga unashangaa. Leo hii unapoenda mazishi unashangaa. Leo hii unapoenda maharusi unauliza mtu fulani uko wapi, unaambiwa huyu hawezi fika hapa, hawasikizanangi na dada yake, hawasikizani na ndugu yake. Mungu atusaidie. Na ndiposa nikasema mpendwa, inahitaji iandikwe kwa namba kubwa, ni wakati wa kuombea familia na ni wakati wa kutubu kwa ajili ya familia ili zikapate kurudiana. Walipomwona Yusufu anakuja, badala ya kuona kwamba ndugu yao amewakumbuka, actually na tena ni yule ndugu mdogo, badala wa muappreciate, walianza kupangana na kusemezana vile ambavyo watakavyomuua. Biblia inasemaje 19? Then they said to one another, "Look, this dreamer is coming." Wanamwangalia wanasema, tazama, mwota ndoto anakuja. Yaani hata Yusufu hakuwa ameanza kuwa na zile ambazo tunasema touchable blessing. Alikuwa tu amewakalisha akawaambia, nimeota ndoto. Yaani wanamuua kwa sababu ya kusema ile ndoto aliyenao. Wangapi wameona katoto haka kana ndoto ya kuingia university na kustawi, kanapigwa na roho ya kichaa, kanaharibiwa. Right now ninaongea hivi, kuna mtu mtoto wake amekaa pale amekuwa zuzu, lakini watu wa nyumba yake wanajua. Yaani utaona kuna dada alimaliza shule pale, badala aolewe, ya kwamba kuna mapepo aliyerushiwa, leo yuko tu mahali pale, hawezi olewa, hawezi fanya kitu, hawezi endelea. Na hii vita inatoka wapi? Biblia inasema kwamba adui mkubwa ni yule wa nyumba yako. Adui mkubwa ni yule ambaye mnakaribiana. Na ndiposa Biblia inatuambia namna gani? Walipomuona Yusufu, watu ambao wamezaliwa na baba mmoja waliketi chini. Biblia inasema and they started doing what? Conspired against him and a plan to kill him. Why? Na walipomuona wakasema, look the dreamer, mwangalie muota ndoto anakuja. Jamii, nataka nikwambie, tazama, angalia mpendwa, ukimvamia ndugu yako ni kwa sababu ya ndoto.
Ni kwa sababu ya maono, ni kwa sababu ya kuona kwamba ako na moyo wa kusonga mbele, wa kuendelewa. Yusufu hakuwa na jambo lolote alilokula nao, ye alikuwa tu amewaambia, mimi niliota ndoto. Na unajua ndoto aidha ni ya kishetani ama ni yake Mungu. Ndoto ya Yusufu ilikuwa ndoto ya Mungu, ya kwamba Mungu atawainua na atakuwa baraka katika nyumba yao. Maandiko inasemaje? Mstari wa hapo hapo 19. 19. Then they said to one another, look, this dreamer is coming. Come therefore, let us know now, kill him and cast him into the same pit. And we shall say, some wild beast has devoured him. We shall see what will become of his dreams. Wanaambiana namna gani? Njoo, njoo tumuue, njoo na tutumrushe kwenye shimo ili tuone ndoto yake itatokezea wapi. So they were fighting against the dream. And that's why nataka nikwambie, brother, my sister, when you see battle ikiinuka, vita vikiinuka, you need to know ni kile umebeba. Kuna watu wanakuona kuliko vile unajiona, na watu wanafahamu kuliko vile unajifahamu, na watu wanaona future yako kuliko vile unavyojiona. Na ndiposa nikasema we need the people who can pray for the families and intercede for the family and cry for the family and submit their family and repent on the behalf of their family so that God will be able to separate us from hating each other and fighting each other. Hii ni nyumba ya Yakobo. Yaani unaposoma maandiko Mungu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Na saa hii nyumba ya mtu wa Mungu anayeitanishwa na Mungu, ndugu wameanza kuinukiana, ndugu wameanza kuchukiana, ndugu wameanza kuwaziana vibaya. Hata wakasema aje tumrushe katika nini? Katika shimo na tumuue. Na kisha tutapeleka ripoti tuseme namna gani mnyama mkali amemuua. Ya, walikuwa wanalisha mahali kuna wanyama wakali, lakini neema ilikuwa imemleta Yusufu hadi kwa ndugu zake. Hakuna mnyama wala hakuna mtu yoyote alikuwa ameenda kinyume chake. Lakini kama vile Yesu amesema, adui mkubwa ni wa nyumbani mwako. Wakaangalia wakasema, tunajua ndoto zake. Wakaangalia wakasema, tunaona picha yake. Wakaangalia wakasema, tunamtambua kule anaenda, wacha tumuue, wacha tumrushe kwenye shimo, na kisha tutapelekea mzee habari tumwambie mnyama mkali amemuua. Wangapi umepanga kuua? Wangapi umepanga kuangamiza? Wangapi ambao hautaki kuona kufanikiwa kwao na kuendelea kwao? Wangapi ambao umewaendea ili ya kwamba hao na watoto wao na wajukuu wao wasiweze kuendelea? Kuna vita ambayo imeinuka, na hii vita ambayo tunaambiwa haijatoka mbali. Ya, ninakuonyesha maana naongea na wewe nikwambie ni time ya kuomba, maana vita vingine hautaviweza. Yusufu hakujua ya kwamba wale wangetamani kumuua, wale wangetamani kumaliza, wale wangetamani kumaliza maono yake, hakujua ni ndugu zake. Biblia inasema hapo mstari wa 20, come therefore let us now kill him and cast him into the same pit, and we shall say, some wild beast have devoured him. We shall see what will become on his dream. But Reuben heard it, and he delivered him out of their hands and said, let us not kill him. And Reuben said unto them, shield no blood, but cast him into this pit which is in the wilderness, and do not lay hand on him, that he might not deliver him out of their hands and bring him back to his father. You know? Walipopangana vile, Reuben ndio alifika mahali na akasema, hapana, wacha tusimue ndugu yetu, wacha tufanye hivi. Ya, kuhusu hii nguo yake nzuri tuitoe, kisha tuilarue, tumwagilie, tuchinje kondoo, tumwagilie damu, tumrushe kwenye shimo, kisha tuweze kuondoka. Lakini Biblia inasema Ruben alikuwa na roho ya kwamba baada hao watu wamefanya vile, atakuja amuondoe, amchukue kwenye ile shimo na amrudishe katika nyumba ya baba yake. Lakini tena ni nini kilitendeka pale? Biblia inasema 23, so it came to pass when Joseph had come to his brother that they were striped Joseph of his tunic, let tunic of the many colors that was on him. Then they took him and cast him into the pit, and the pit was empty. There was no water in it. Glory to God. Yaani ile shimo ilikuwa mzito, ilikuwa imeenda kilindini. Lakini hata walipomrusha pale ndani, according to formula ya Ruben, lakini hakukuwa na maji. Assume kungekuwa na maji, kijana huyu angesurvive. Lakini wamemrusha, lakini Biblia inasema, lakini Bwana apewe sifa, ile shimo hata ikiwa hii ni iko so deep, haikuwa na maji. Wakamrusha, wakatoa ile vazi lake, wakalirarua. Biblia inasema namna gani? And they sat down to eat meat. Then they lifted their eyes and looked, and there was a company of Ishmaelites coming from Gilead with their camel, bearing spices, hams, and hymns, and their ways to carry them down to the Egypt. Angalia sasa, ile chakula ndugu yake alikuwa amewabebea, amewaletea, saa zile wamemrusha ndani ya hiyo shimo. Naamini ya kwamba lazima aligonga gongwa, maana imagine ukirushwa tu kwa shimo, hauna kamba, hauna nini, ile sio ile mchezo kumrusha. Lakini bahati nzuri hata alipogonga chini, wakiangalia mbali, walipokuwa wameanza kula ile chakula amewaletea, ile chakula Yusufu aliyobeba akawaletea, wakaketi chini wakaanza kukula. Walipokuwa wanaongea, wakaona wa Ishmaelites ama wa Misri wakikuja, wakienda wakirudi na Misri. Wakaona wale wenye biashara hapo walipowaona, Biblia inasema namna gani waliongea? So Judah said unto his brother, what profit is there it we will kill our brother and conceal his blood? Come and let us sell him to the Ishmaelite, and let not our hands be upon him, for he is our brother and our flesh. What a good one. Lakini anasema angalia, tutafaidika na nini tukimuua ndugu yetu, tukimwaga damu ya ndugu yetu? Wacha tufanye hivi, yaani tumchukue tumuuze kwa hawa wapendwa waweze kwenda naye Misri, yaani angalau yani tusimuue, lakini angalau akaweze kuingia pale. Nataka kusema namna gani? Tuko kwenye nyakati, we are in the time that there is a lot of hatred, there is a lot of fight, there is a lot of battle, there is a lot of challenges concerning in the same household. Hebu angalia, umekaa pale, mke yuko wapi? Chuki iliingia kwa nini? Yaani utakuta unanyang'anywa mke na shangazi, yaani unanyang'anywa mke na ndugu, na wamchukui wakamuoe. Yaani watu wameleta vita, wameleta vita kati ya familia, kati ya ndugu na ndugu, walimfanyia Yusufu vile. Kisha na ni Juda anasema wacheni tumuuze, na zaidi ya kumuuza, hii tukimua itatufaidi nini? Hii ni damu yetu, huu ni mwili wetu. Alafu akasemaje? And his brothers listened. Then midnight traders passed by. Some of the brothers pulled Joseph up and lifted him out of the pit and sold him to the Ishmaelite for 20 shekel as silver. And they took Joseph to the Egypt. What happened? Wakamtoa kwenye shimo wakamuuza. Brother, ebu angalia, ukisaliti your brother, ukiuza your brother, auawe, aangamizwe, ateswe, avutwe kazi, aharibu ndoa, aharibu maisha yake, yani ateseke. Biblia inasema wakamvuruta toka kwenye ile shimo, kisha akawapeana kwa hawa wa Midianite. Na alipowapeana, Biblia inasema wakamuuza Naye akapelekwa katika Misri. Then Reuben returned to the pit, and indeed Joseph was not in the pit. So hata nao wako kwa umoja, maana Reuben alifikiria kwamba amecheza mchezo, atakuja baadaye amchukue, lakini kumbe saa zile aliondoka pale kwa ule uchungu, kwa ile huzuni ya ndugu yake. Maandiko inasema wakaona wale wenye biashara wakapanga, Juda akasema acha tumuuze. Walipomuuza na akaenda Reuben kurudi, alikuta hakuna mtu katika shimo. Hebu sikia 29. Then Reuben returned to his pit, and indeed Joseph was not in the pit, and he tore his clothes, and he returned into his brother and said, the land is no more, and where shall I go? So they took Joseph tunic, killed a kid of the goat, and dipped their tunic into the blood. Then they set a tunic in a many color, and they brought it to their father and said, we have found this. Do you know where it is your son's tunic or not? Yani wamemletea baba ile vazi, wamemwagilia, waliua kondoo. Kwa hivyo Mungu ni mwema, badala ya Joseph afe, kondoo fulani alikufa. I believe ya kwamba walipomwagilia ile damu, hata kama kulikuwa na kifo cha Yusufu, Mungu akamspare. Na ndiposa hata alipoenda Misri wanamletea mzee, na ni mzee amekomaa. Huyu ndiye alikuwa matumaini yake. Rabu anamuonyesha nguo, anamuuliza unaweza tambua ama hii ni nguo ya kijana yako? Na ndiposa akaangalia, alipoangalia Biblia inasema so they took Joseph, na hapo mstari unapoendelea we have found, then 33 wanasema and he recognized it and said, it is my son's tunic. A wild beast has devoured him. Without doubt, Joseph is turned to pieces. Then Jacob tore his cloth, put a sackcloth on his waist, and mourned for his son many days. How many parents today are crying? Maana kijana wao alitoka, maana msichana wao alitoka, maana juzi kuna mtu niliombea alisema mama yao alitoka tu, ilibidi tuombe, Mungu akamgusa akaonekana mahali fulani. Yaani nataka nikwambie kuna shida kati ya familia. Walipokuwa wanafanya vile, Biblia inasema hapo ndipo mzee alilia na akawa akiomboleza, sio siku moja, sio siku mbili, sio mwezi moja, sio mwezi mbili, akawa akiomboleza, for I shall go down into the grave to my sons in the morning. Yaani anasema hata mimi baba nikiaga ama nikilala, nitalala nikiwa ninaomboleza na ninasononeka juu ya mtoto wangu Yusufu. Thou his father wept for him. Now the Midianite had sold him in Egypt in a Potiphar's, an officer of Pharaoh and captain of the guard. I thank God. Alipofikishwa Misri, alipelekwa kwa soko. Lipopelekwa tena kwa soko, maana tunaona soko ya kwanza ilikuwa kule malishoni, ndugu zake walikuwa wanalisha. Soko ya pili imekuwa sasa pale Misri, kisha wale waliomnunua nao wamempeleka kwa soko, akanunuliwa na mzee ama na mtu mkuu aliyeitwa Potiphar, aliyekuwa jemedari wa majeshi katika Misri. Neno linalowaletea ni hili ya kwamba kuna vita. There is a war, there is a battle. In many families, even as you talk now, you know what is going on in your family. You know what is going on in your mom's home. You know what is going on in your dad's home. There is a lot of battle. Na ni vizuri kutambua na kusema kuna roho ya vita ambayo imeinuka katika nyumbani mwangu. Basi nataka nikwambie mpendwa, Exodus 14:14 inasema ya kwamba kwa hawa wanayemcha Mungu, Mungu anasema vita si vyako, bali vita ni vyake Bwana. Yeye wewe utatulia, yeye atapigania vita. Yusufu angeweza kupigana na ndugu zake, maana walikuwa wengi wanamrusha kwa shimo, kisha wanamtoa kwa shimo, tena wanabageni wakimuuza akisikia, tena anabebwa kwenda Misri. Misri anapelekwa kwa soko, anauzwa mahali pale, mara Misri anashikwa, mara anawekwa gerezani. Vita ya Yusufu ilikuwa kali.
Pengine wewe ninaoongea na wewe unapitia vita, pengine unanitazama ukiwa gerezani, ndugu yako alijua, dada yako alijua, pengine unaniambia mahali unaishi ama mahali unakaa kuna vita vinavyoendelea, lakini nataka nikuletea habari njema. Ukiona vita vimechacha ni kwa sababu kuna kitu kilicho katika maisha yako. Usijiue, usikate tamaa, yaani usikate roho. Hata kama Yakobo alikuwa anasema nitaenda kaburini nikiomboleza mtoto wangu, akufika kaburini kabla mtoto wake hajajulikana kule ambapo alipo. Nataka nikuletee ujumbe nikwambie, vita ni vikali, lakini tuombee familia, lakini tukumbuke familia, lakini tutubu kwa ajili ya familia, ili mama aanze kushikanisha watoto, ili baba aanze kushikanisha watoto, ili ndugu mkubwa ashikanishe ndugu zake, ili mtoto mdogo aanze kuona ndugu zake wakubwa walio sawa, wakalete mmoja. Maana nitamaliza na kusema, tazama vile ilivyo vyema na inavyopendeza wakati ndugu wamekaa kwa umoja. Na kuona dada umejawa na roho ya kinyonga na vita, haupendi kuona dada yako, haupendi kuona watu wako, yaani hata wengine ulienda kwenye mazishi ukiwa na ghadhabu na kuletea habari njema. Kama unaniambia jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ni vizuri ujue huu ndiye time ya kutubu dhambi zako na kubadilika na kusema, naomba nyumba ya baba, naomba nyumba ya mama, turudiane, maana tazama jinsi ilivyo vyema na inavyopendeza wakati ndugu amekaa pamoja kwa umoja. Nataka nikuombee na nikwambie tutazidi kuendelea, maana kifo, killing, they are those we kill, they call wanaitwa they kill the dreams, wanaua maono, wanaua ndoto, wanaua maono na ndoto za watu na ndoto za familia. Familia nyingi zimekuwa zimeinuka leo, lakini kwa sababu ya vita na chuki bado wako chini. Damu ya ndugu zao, dada zao inalia, maana ndio wanaomalizana. Nataka tuombe, lakini nikiomba pamoja na wewe. Je, are you your brother's keeper? Are you your sister's keeper? Ama unaambia Mungu, I don't care, sitaki kujua, sitaki kujali. Na wewe unajua uliwainukia ni kwa sababu ya kibali, ndoto na maono Mungu aliyoweka juu yao. Nataka nikuombee ya kwamba kuanzia sasa utajiona, utanyenyekea na utamani kuleta nyumba ya baba, nyumba ya mama pamoja. Actually, how come the same brother, people from one mama, they are fighting each other? That is demonic. That is demonic of a high level. That is, how can you go against your brother, against your sister? Kutoka tumbo moja. Lazima kuwe nyumba yenu inataka kusambaratika ili maono ya kwenu ikapate kuishi. Lakini palipo na umoja, palipo na kunyenyekeana, Mungu anatenda mambo makuu. Na Mungu hapo ndipo anaachilia baraka. Baba, nimezungumza neno lako, na ndugu huyu, dada huyu amesema kweli ujumbe huu. Sielewani na dada, sielewani na ndugu, na kila mmoja anayenitazama anajifahamu na anajijua chanzo cha hizi vita zote na hizi shida zote, watu wako wanazijua. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu akamguze huyu, akamguze huyu, ili zote tukaweza kuja chini na tukaambiane jinsi inavyopendeza Mungu wakati ndugu amekaa pamoja kwa umoja, watu wa nyumba moja. Hapo ndipo Mungu anaamrisha baraka. Ninaomba mahali ya kuja kuwa na umoja, mahali kumekuwa na kusalitiana, kuinukiana, kurushiana maneno na vita za kila aina, Baba, ninaomba roho ya usamaha ikashuke juu ya familia hii. Na Bwana, utakapowarejesha tutakuwa na ushuhuda, nalo jina lako litazidi kutukuzwa, na wengi watakupenda, wengi watanyenyekea, wengi watasimama. Kwa jina lako Kristo tuomba na kuamini, amen. Nataka nikuambie mpendwa, Biblia inasema tusiwe wasikiaji wasahaulifu, bali tu wasikiaji watendaji. Ujumbe ambao umeusikia na pengine kweli unapitia mambo haya, haujui what to do, where to start. Maana sometimes when hatred is so high, you need some people. Nitakuwa ninakwambia mpendwa, kuna njia Ya vile unaweza fanya. Biblia inasema, blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. How I pray that you will stand as a peacemaker to bring the difference in your family. Are you there? And you are saying, wow, nilikuwa na chuki, hasira, singependa kuona mtu ama kumsikia mtu ama kumkaribia mtu ama kumwona mtu, na umesikia ujumbe huu na unatokwa na machozi, umeguzwa. Kwa nini usiombe maombi haya nyuma yangu? Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimetambua kweli maisha haya ndio ninayoyaishia. Sipendi kumwona ndugu yangu, dada yangu, kunena naye, kumkaribia. Nimejaribu vyovyote. Baba, ninaomba sasa unisamehe na unitakase, na ninaomba unipe roho ya unyenyekevu, roho ya pole na roho ya kuleta ndugu yangu na dada yangu karibu na mimi. Asante kwa sababu ya ujumbe huu. Naomba Bwana nisiwe msikiaji msahaulifu, bali niwe mtendaji. Jehova, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu, amepokea ujumbe huu na anatamani uponyaji wa roho yake, mawazo yake, na hata uponyaji kati ya ndugu zake, dada zake, mama na hata mzee. Ninaomba mahali popote pamekuwa na roho ya chuki, mbegu ya chuki, Bwana ukaing'oe, na ninaomba ukatende muujiza ili watu wako wakasemezane, watu wako wakakuja pamoja, watu wako wakatakiane mema. Mahali kumekuwa na vita, Bwana ninaomba amani yako ikashuke. Ninakushukuru maana unalituma neno lako linaponya na neno lako linakomboa. Kwa jina lako Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Nikwambie namba zetu ziko hapo, piga, tutafute, tuzungumze, tuombe pamoja. Ujumbe huu tunaleta, tuko ndani sana, na Bwana ametuambia kuna kitu kinatendeka katika familia. For your family to change and to go to another level, ni to understand the Bible and to understand the will of God. And to come together. May God bless you. I'm yours, George of Agape Fellowship Ministry. I'm welcoming you to our church, Agape Fellowship Ministry, kwa Ruben Joe. Ruben yule alisema tusimuue, angalau tu ni heri aende kwa shimo, lakini hata kwenda kwa shimo still kunahitaji maombi. Mungu akubariki, akutende mema. Mimi ni wako, maana wakati umeenda, nikuambie karibu sana, nazidi kukaa hapo hapo na uzidi kubarikiwa na sifa na neno lake Bwana.